Kwa majina naitwa Gloria Kashamba. Nilianza kujifunza ufundi 2023. Namshukuru Mungu kwa sasa kazi yangu inaenda vizuri na nina wanafunzi wawili watatu. Kwa hiyo nawashauri wenzangu ambao mmekaa nyumbani, mnaweza mkajiajiri wenyewe kupitia kama kazi hizi za ujasiriamali za kujiajiri wenyewe. Na pia tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea halmashauri katika wilaya yetu ya Bumbuli. Sasa hivi tunashukuru kazi zinaenda vizuri. Kwa hiyo nawashauri msiogope kujiajiri wenyewe. Vitu mbalimbali ambavyo tunavihitaji kama mashine hizo za kudarizi, mashine za kugongea vifungo na vinginevyo ambavyo vitatusaidia katika ufundi wetu ili kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kama kuna fursa mbalimbali huko halmashauri ambazo zitatusaidia katika kazi zetu, kama vile kupata mkopo ili kuendesha, ili kupata mashine kama hivyo vitendea kazi tunazotusaidia.
Kwa jina naitwa Aziza Abdi, ni mkazi wa Bumbuli. Niko hapa naendelea na kazi yangu ya kushona shona, lakini ndio hivyo, changamoto za kazi zipo. Kwa vijana wenzangu, msikate tamaa, maana yake hakuna kazi nzuri, lakini unatakiwa ujitahidi kupambana. So wengine mnakimbia, mnaacha kufanya kazi, mnasema labda hali ngumu au nini. Unatakiwa ufanye kazi. Kweli mimi nafanya kazi, kipato ni kidogo, lakini bado tu kinanikizi kwenye mahitaji yangu haya ya kila siku madogo madogo. Ndio hivyo, hapo kuna changamoto ya nini ya kuna changamoto labda ya wateja, lakini tunawapata. Na nyie wanawake wenzangu, ninawashauri msiache kufanya nini, msiache kujishughulisha na kazi. Kama sisi watoto wa kike tunatakiwa tujitoe, tupambane. So tunakimbilia kwenye majumba ya watu kwenda kuajiriwa. Ukijiajiri mwenyewe pia ni vizuri zaidi, maanake utakuwa unajitoa wewe kama wewe. So tunakimbilia huko kwenda kujiajiri, kuajiriwa na watu wengine inategemea, lakini ukijiajiri wewe mwenyewe ni vizuri zaidi. Kama mimi hapa na cherehani mbili, bado hamna wanafunzi. Kwa hiyo ukijitoa unaweza ukapata. Alikuwepo lakini katoka kwa sababu zake yeye mwenyewe, lakini unaweza ukajiingiza ukaendelea kujifunza. Hakuna ada kubwa, tunasaidiana, ada ni nafuu kabisa. So tunakimbia huko, tunaenda kwenda kuajiriwa. Wengine tunapata shida, matatizo nini, lakini ukijiajiri wengine ndio wao wanakimbilia kuolewa kwa ajili tu huenda anaona yeye kwake ni nafuu, lakini hapana, sio kweli. Hapa changamoto ndio hizo, labda unaweza ukasema labda kweli ofisi ni ndogo, maanake bado unaweza ukaenda uweke vitu vingine, lakini ofisi, changamoto ni hiyo, ofisi ni ndogo. Kwa hiyo ni fursa kama hizi, mama anatoa fursa, kwa hiyo na mimi naomba zinifikie, nipate taa, nipate mtaji, niongeze biashara yangu, kaeneo pia kawe kakubwa kakubwa, ili mradi mtu akitaka kitambaa anapata, akitaka chochote awe anapata hapo hapo. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa, na tunamshukuru mama anatusapoti. Na mimi nataka fursa hizo zinifikie pia, maanake wengine pia wanapata fursa nasikia, lakini na mimi naomba pia fursa inisikie. Pia ninafurahi halmashauri kuwa hapa nanufaika, maanake mzunguko unakuwa ni mkubwa wa wateja, maanake kunakuwa na wageni tofauti tofauti, kwa hiyo kunakuwa na changamoto pia ya biashara. Kwa hiyo sehemu inakuwa inachangamka, wateja tunaona, maanake kazi huwa zinatofautiana, huyu ana kazi hii, huyu ana kazi hii. Kwa hiyo tunasaidiana kivyo hivyo. Mimi anashona, mimi nashona, mwingine ana hiki, mwingine ana. Kwa hiyo nanufaika kuwa hapa, maanake tunakuwa tumekusanyika watu tofauti tofauti wa mazingira tofauti tofauti.
Kwa hiyo ninafurahi sana na asante Mungu.